Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuwa na furaha sana, kwa sababu furaha ni mwanzo au chanzo cha mambo mengi sana ambayo yako very positive kwenye maisha ya yoyote yule. Hata mafanikio tunayoongea kila siku na kuyapigia kelele, niamini mimi kwamba mwenye furaha ana nafasi zaidi ya kutengeneza mafanikio kuliko mtu ambaye hana furaha kwenye maisha yake. When you are happy, you can be motivated to try different things. Ukiwa una furaha unaweza ukahamasika kujaribu vitu mbalimbali, kujaribu chochote kile. Lakini ukiwa huna furaha unaweza kukuta umekaa tu ndani unawaza mwenyewe. Sasa nataka tushare kitu kimoja leo hii. Nataka tuongelee tabia za watu ambao wanakuwa hawana furaha kwenye maisha. Lengo la somo hili sio kwamba tuwaongelee watu hawa ili wajisikie vibaya au kwamba tunawaponda au tunawadisi. No. Lengo ili tuweze kuwasaidia. Lakini vipi kama sio watu wengine? Vipi kama ni wewe ninayeongea naye mwenyewe? Alafu vipi labda hujijui, kwa sababu mambo mengi yanayotokea unaweza kujikuta kwamba tabia hizi unazo alafu wewe hujui kama pia ni tabia ambazo zinakufanya wewe usiwe na furaha. Lakini kupitia kipindi hiki wewe ukawa shuhuda, wewe ukaja ukasema mwenyewe, mbona jamaa kama anaongea na mimi haya mambo yote. Kwa hiyo okay, kumbe na kweli ukija kureflect kwa maisha yako unakuja kugundua kwamba huwa hauna furaha sana mara nyingi. Lakini kwa hiyo kumbe kuna mambo tu wewe mwenyewe unatakiwa ushughulikie, unaweza ukawa mtu mwenye furaha sana kuanzia leo. Karibu sana. Hii ni Success Path Network, mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana sana sana. Hakikisha kwa chochote utakachokiona hapa una like, una comment na kushare kwa watu wengine, kwa sababu nimesaini mkataba mimi na serikali ya kichwa changu kwamba mwiko kutoa pumba, kutoa content ambazo hazitasaidia watu, kutoa content ambazo zitakuwa ni za kujifurahisha tu afu hazitusaidii kitu chochote. No, hapa sio sehemu yake. Lakini kama umekuja hapo unaamini kuna elimu, you're so welcome. Na kama ndio unaona kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe. Sawa sawa. Karibu sana. Leo hii nataka niongelee furaha, happiness. Hii ni topic kubwa sana kwenye maisha. Na kuna watu wengi sana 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 wanatafuta sana furaha. Bahati mbaya wengi wao wanaenda kwenye mambo mengine kabisa, lakini kumbe furaha ipo kwenye mambo mengine kabisa. So nataka tuangalie somo hili kupitia topic isemayo ni mambo gani wanafanya au tabia za namna gani wanakuwa nazo watu ambao hawana furaha mara nyingi kwenye maisha yao. Ukifahamu unaweza ukaanza kujua, okay, kumbe ndugu yangu fulani au rafiki yangu fulani haya mambo anayo. Kwa hiyo natakiwa nifanye nini? Mimi kama rafiki yake wa kweli natakiwa kumsaidia. Mimi kama ndugu yake natakiwa kumsaidia. Au kama ni mimi mwenyewe natakiwa nianze kujishughulikia. Nimeshatambua nina tatizo, na maana nitakuwa nimelitatua kwa nusu ya tatizo zima. Tabia ya kwanza ambayo wanakuwa nayo watu ambao mara nyingi hawana furaha kwenye maisha, cha kwanza, yani wao ni kama vile huwa hamna kitu kizuri kwenye maisha yao. Mara nyingi wao wana focus kwenye vitu vibaya tu. Yani wewe unaweza ukanunua keki labda ukamletea, ni siku yake ya kuzaliwa, anasherehekea, ukaamua uje umsurprise vizuri. Lakini labda katika hiyo keki ukakosea au ukasahau au ukaamua tu kwamba ukaamua umpigie vanilla pale juu, lakini kumbe yeye eti anapenda chocolate. Yaani hauwezi amini, anaweza akaharibu birthday yake mwenyewe kwa sababu tu wewe umemwekea vanilla, sio kile anachokipenda yeye. Ina maana hawataki kuona uzuri wa kitu kwamba wow, at least nimepata keki. Watu wangapi ni siku zao za kuzaliwa na hawapati chochote? Chochote hawapati. Hata atokee tu mtu aseme bana leo ni birthday yako, so naomba nikusaidie hata kufua nguo zako zote zilete hapa. Awesome. Lakini hawapati hiyo. Wewe unapata keki na una still una complain tu kwa sababu yani, you know, au unakuwa kama wale tulikuwa tunasikia comedy fulani kuhusiana na watoto wa geti kali walikuwa wakitaniwa sana. Mama, mimi siwezi, hizi biskuti ngumu sana, nataka nichove kwenye chai. Yaani wewe ni biskuti ngumu, sio? Tuachane na huo utani. Kwa hiyo mara nyingi wana focus kwenye ubaya kuliko uzuri. Na mara nyingi wanaweza kumchukia mtu kiurahisi sana kwa sababu tu wameona kitu fulani kibaya, lakini kuna mazuri mengi wakayasahau. Mara ngapi hata mtu akifanya kitu ndo unasikia mtu analalamika anasema, kwa hiyo mazuri yangu yote niliyofanya mimi hamjayaona. Yaani leo tu haka kamoja nimefanya ndo mnaona nimefanya baya. Hiyo huwa iko hivyo mara nyingi sana. Ukifanya mambo mazuri watu wanayachukulia kawaida tu, yani kwamba ndio unachotakiwa kufanya of course. Lakini ukifanya kitu kibaya kimoja tu, huenda kikawa ndio kikawekwa kwenye center stage na kikawa topic na habari ya mjini.
So tabia ya kwanza ya watu ambao mara nyingi hawana furaha, nataka uitambue, uanze kujireflect. Ninapokuwa naziongea hizi tabia, reflect on yourself, upon your friends as well, your other relatives, watu wote wanaokuzunguka, ili uone nani ana tabia kama hizi, afu uangalie namna gani tutakwenda kuwasaidia. Sawa? Tabia ya pili, siku zote wanaamini kwamba maisha ni magumu na hakuna chochote kwenye maisha kinaweza kuwa kizuri, au hakuna chochote kwenye maisha kinaweza kuwa rahisi. Sasa fikiria wewe ambaye ni mtu mwenye idea, uko a bit creative, unafikiria fikiria some ideas, unaenda una watu hawa kama watatu wamekuzunguka. Bwana bro, sikiliza, unajua nimefikiria bwana kwamba nataka nipige huo mchongo, yani kwamba tunachukua maboga yani tunayapaka rangi, yani kwamba yanakuwa kama, afu tunaambia haya ni maepo makubwa nini, na kwa hii ni idea yangu, unaonaje? So kwa kuwa wao wanaona tu ubaya, na kwa kuwa wao hawaoni uzuri au urahisi, na kwa kuwa wanaona maisha tu ni magumu, moja kwa moja watakuletea vikwazo vya kutosha ambavyo vitakuonyesha kwamba moja kwa moja kwamba hii biashara haiwezekani na unapoteza muda. Au hata kukwambia tu, wewe rafiki yangu, wewe na biashara hizi wapi na wapi? Hizi biashara za watu ambao wamezaliwa Masaki huko, wewe umezaliwa huku Tandale, sijui Tandika, wewe tangu lini mwanangu? So you see, kwa hiyo mara nyingi wao hawaoni urahisi wa maisha kwenye engo yoyote ile. Pointi ya tatu, siku zote wao ni watu wa kuteta watu wengine, watu wa umbea na kulalamika zaidi. Yani watu they always gossip and complain. They gossip. Yani ukikaa nao karibu utagundua kwamba hamna kitu ambacho wanaongelea, ni zaidi wanaongelea watu wengine. Kwamba hivi umemwona fulani amekuja leo kavaa eti kaptula yake ile. Hii kaptula yenyewe utafikiri sijui kapewa na nani. Ile sijui kaptula ya urithi ile. Alafu mbona yule vimiguu vile ndio vimiguu gani vya kuvaa kaptula sasa? Watu wengine wanapenda kujichoresha miguu yenyewe kama speedo, alafu unataka kuvaa tu pensi, you know, au ai yule naye muone sasa lile wigi ndo nini sasa, utafikiri sijui brush sijui nini yani. Yani kuna mambo mengi yanaweza, yani wao siku zote wanaongelea watu wengine vibaya, gossiping, umbea vibaya. Umbea pia manake kuongelea mambo ya watu. Mimi ni Muislamu, kwenye dini yetu sisi iko wazi kabisa kwamba ni dhambi kuzungumza mabaya ya mtu mwingine. Yani kama unataka kuyazungumza uyazungumze akiwepo au ukamwambie yeye mwenyewe. Lakini utaona kwamba huwezi kuyazungumza akiwepo. Kwa hiyo basi usiyaseme. Gossiping is bad. Kuongea umbea ni vibaya, kuwateta watu ni vibaya. Tuwaseme kwa mazuri wakiwa hawapo, na kama kweli kuna mabaya tunataka kuyasema tuyaseme wakiwepo, kama kweli tunaweza. Tuangalie tabia ya nne ya watu ambao wanakuwa hawana furaha kwenye maisha yao. Siku zote wao ni watu wa kujifananisha na watu wengine, kujilinganisha na watu wengine. They always compare themselves to others. Yani hawawezi kuacha wakaona kwamba uwezo wangu mimi ni huu, nafikiri ni hivi. Yani wao wanataka kushindana kwa kujifananisha, kwa kujilinganisha. Kwa hiyo wako radhi watumie pesa hata ya akiba ili mradi tu wanunue ile iPhone kubwa yenye macho matatu na wao waonekane kwamba bana na sisi tunayo. Lakini maisha yao ukiangalia hayaendani na kununua simu ya milioni 3, milioni 4. Ila kwa sababu wanataka ushindani, wanataka waonekane na wanataka, kama nilivyosema kwamba wanapenda kujilinganisha, kujifananisha. Yani kwa mfano hata kama labda ukawa unamuongelea mtu mwingine, wewe na mtu mwingine unamuongelea mtu mwingine, afu akija mtu huyu unayemzungumza leo, akija, yani anaweza kuwa unamzungumza fulani, bwana unajua siku hizi Ivan anaanza kuimprove kutengeneza graphics Jamaa siku hizi anajitahidi sana, ni hata logo hizi motion nini anapiga fresh. Akija huyu utasikia, sema bado sana, mimi ndo napiga kali zaidi. Unajua mimi namkalisha vibaya. Yani lazima kuna namna fulani atavutia kwake kwa sababu anataka kujilinganisha. Anataka ageuze kabisa, yani anapindua meza, ni kwamba yeye ndo awe juu sasa, afu watu wengine wote waende chini. Tuangalie ya tano ya watu hawa ambao wanakuwa mara nyingi wanakosa furaha kwenye maisha yao. Kwa kuwa maisha yao sana huwa mara nyingi ni ya kuigiza, kwa kuwa vitu vyao vingi ni fake, kwa hiyo mara nyingi sana wao wanaamini vitu vinaweza vikawafanya wao wakawa na furaha zaidi. Yani they believe things will make them happy. Let's say, yani anatumia simu ya namna gani, anavaa mavazi ya namna gani, gari ya namna gani, kwenye nyumba ya namna gani, iko mazingira gani. Yani anaamini hivi vitu, material things, yes. Yani they believe in material things, kwamba akikusanya mavitu, vitu ambayo yani they are trending, vitu vina trend, kwa anaona kwamba atakuwa juu, atakuwa anasema vizuri. Lakini huwa ni anapata comfort ya muda mfupi sana, yani hali nzuri ya muda mfupi sana. Labda wakati anavinunua, au wakati akivaa, au akiwa nacho hicho kitu, akiwa anafanya show off zake, anajisikia vizuri pale.
Lakini baada ya hapo kila mtu akishaenda akibaki peke yake, kila kitu yani anabaki tu. Ushaikuona mtu anafanya shopping, ananunua vitu kujionyesha, afu akiingia chumbani anayabamiza yote, anayatupa tupa, anayavuruga huko, yani anachanganyikiwa kwa sababu kwanza yuko peke yake kwenye dunia yake. Na mara nyingi sana watu hivi wanakuwa peke yao kwa sababu sio mara nyingi sana kupata marafiki au watu wa karibu. Watu wanawachoka kutokana na tabia zao. Lakini hatusemi ili mkimbie zaidi au watenge unaowafahamu. Tunasema ili uweze kuidentify, uwafahamu au ujifahamu kabla hujatatua tatizo lolote. Kwanza ni kutambua. Daktari haandiki dawa, lazima kwanza akufanyie vipimo ndio anatoa prescription ya dawa, dozi, baada ya kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo tusiiruke hatua ya kwanza ya kujitambua na kutambua wengine. Ni muhimu sana. Na furaha ni muhimu zaidi kwenye maisha, ndio maana nimeamua kuleta somo hili leo. Na tabia ya sita, mara nyingi sana watu wa hivi hawapendi kushare vitu vyao. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba wanapenda uchoyo. Yaani wao hawapendi kushare vitu vyao na wengine. Anaona kwamba akiwa na kitu chake anataka tu yeye mwenyewe na nafsi yake. Anaona kwamba ndio kitamfanya awe na furaha zaidi, au kitamfanya awe mkubwa zaidi yeye, au kitamfanya awe na sifa zaidi. Kwa sababu anaona labda akimpatia mwingine, akimgawia mwingine, anaona kwamba atakuwa amemgawia sehemu ya sifa ambazo pia atapata, you see? Kwa hiyo anaamini katika kujilimbikizia yeye zaidi. Lakini mstari wa mwisho kabisa kwamba mara nyingi watu hivi wanatend kuwa wachoyo, hawapendi kushare na wengine wanaowazunguka, watu wao wa karibu, marafiki, ndugu. Yaani wanakuwa tuna vitu vyao vyao wenyewe. Ukigusa vitu vyake ni kelele mwanzo mwisho, ugomvi. Na jambo la saba, mara nyingi wanakosa yani ule tuseme niuite sijui ushupavu ule wa kuongea na strangers, watu wageni. Yaani mara nyingi wanakuwa intimidated sana na strangers. Akija mtu mgeni, alafu tena akaja labda akavaa vizuri, kapendeza, jamaa kapiga suti, akakutana naye mtu wa namna hii. Yaani moja kwa moja hampokei kama mgeni. Hey bro, vipi bwana, za huko, karibu, una nikusaidie nini labda? Yaani moja kwa moja tu huyu naye kuja na suti yake hapa kujionyesha onyesha tu, sasa ndo nini sasa? Sasa yaani mtu kaja na suti yake, wewe unahisi kaja kukuonyesha wewe. Kwa nini unaanza kufikiria hivyo? Au jamaa kapaki mkoko wa maana, ndinga kali, mzee dude kapaki hapo. Wewe umepaki keke pembeni hapo. Unaanza mbona unahisi masifa sasa ndio nini kuleta gari lake paka huko? Wewe mbona umepaki keke hapo karibu? Keke ni nini? Nenda Nigeria kaulize. Na kuachia homework hiyo. Tabia ya nane, mara nyingi watu hivi huwa hawana shukrani. Ona, wao mkono wao mfupi, wachoyo kutoa, lakini ikitokea wamepewa pia huenda wasishukuru. Yaani huenda wakaona wao ni haki yao kuchukua, so they take, they are takers, they are not givers. Kwa hiyo mara nyingi ni watu ambao pia hawatoi shukrani. Jamani, ninapopitia sisemi hizi point ili ziwachekeshe, yaani muwe mnacheka, yaani hao watu wana tabia mbaya. Think of these points, fikiria watu wanaokuzunguka, jifikirie na wewe pia. Huu ni muda wa ku reflect upon ourselves. Tufikirie kuhusu jamii yetu inayotuzunguka, namna gani tunaweza tukaibadilisha. Mimi nitafurahi sana mtu akiwa ananipa feedback za kuniambia kwamba bro, kutokana na content yako fulani tumeweza kumbadilisha kijana mmoja mtaani kwetu ambaye alikuwa namna hii. Au mnaona mnataka kumbadilisha mmeshindwa, kwa nini hata msiwasiliane na mimi? Bwana bro, kuna mtu tunataka tumbadilishe mtaani lakini tumeshindwa, hebu tusaidie. Tuone tunafanyaje. Tabia ya uchoyo, tabia ya kutopenda kushare na tabia ya kutopenda kushukuru. Hata Mwenyezi Mungu anatuambia tushukuru, atatupa zaidi tutakaposhukuru. Tuangalie tabia ya tisa. Ni watu ambao hawana dogo, wako tayari kuanzisha ugomvi kwa jambo dogo sana. Yaani ikitokea wewe umefanya jambo ambalo yeye halijampendeza, basi ujue hiyo ni tabia yao. Kwa hiyo ukiona hii tabia, ukihisi tabia unayo, ukiona kuna mtu anayo, basi anza kutengeneza mazingira ya kumsaidia. Jambo dogo tunaanzisha ugomvi ambalo lingeweza kuwa yani sio issue. Sawa? Tabia ya 10 ya watu hawa ambao wanakosa furaha kwenye maisha yao, kwa kuwa huwa ni watu ambao wanataka waonekane labda wako level fulani, yani wanataka waonekane tofauti. Mara nyingi wao wakipata tatizo sasa, na ujue maisha sisi tumeumbiwa sawa sawa. Unaweza kuwa tajiri sana, lakini kuna siku unakuwa vizuri na kuna siku utapata matatizo. Kwa hiyo hata hawa pia kuna nyakati wanapata matatizo afu makubwa sasa. Tatizo sasa linalotokea hapa kwenye matatizo makubwa yanayowapata ni kwamba hawawi huru kusema au kushare na mtu mwingine ili wapate msaada. Yaani mara nyingi ni watu wanakufa nayo kimya kimya yani. Yaani anaona, actually sio kwamba anapenda kufa nayo kimya kimya kwamba eti ni shujaa nitatatua mwenyewe, one man army, no. Yaani huwa ni kwamba anaona akisema yeye ndo ana lile tatizo, yani Yaani mimi na tatizo hili kweli, ni watu waanze kunidiscuss mimi na tatizo hili, nitaonekanaje hapa? Nitaonekana mimi cheap, nitaonekana low class. Nitapata aibu, nitaaibika mimi. I say, kuwa na watu wanaoaminika ambao unaweza ukashare nao na kuzungumza nao masuala ya maisha mbalimbali, ambao unaweza ukawaambia matatizo yako. Kwa hiyo mara nyingi wao si watu wa kushare kuanzia vitu vyao mpaka stori zao. Ina athari kubwa kwa sababu kuna siku labda wanazidiwa zaidi, sasa inakuwa hawawezi tena kuficha, linabumuka sasa, boom, kila mtu anajua, jamani huyu si ndio nani sister du mkubwa huyu, huyu si ndio sister du mkubwa, kumbe huyu analala chini hata godoro hana. Hey. Kwa sababu gani? Labda kaficha ugonjwa, mwisho wa siku wamebidi watu waje wamtoe ndani, wamesikia harufu inaanza kutoka, mtu anaumwa ndani, anaanza kuita majirani, hawezi hata kuinuka. Ha, mbona akitoka nje ametupia sana mwanangu, na anapaki bonge la ndinga pale, lakini ndo analala humu na analala hapa. So you see, haya maisha yapo. Mimi sikwambii stories za kuchekesha, haya maisha yapo. Tunaweza kuwasaidia watu kwa sababu hilo ni tatizo la kisaikolojia. They are sick upstairs. Tabia ya 11 ni watu ambao hawapendi kujifunza mambo mapya, ambayo inazidi kuwadidimiza chini zaidi katika wimbi la ujinga, kwa sababu kamwe hawatajifunza kitu ambacho kinaweza kuwa na faida kwao. Siku zote wakiamua wao, wakijiona wao wanajua, so wanakuwa much no. Tunajua zaidi na hatuna muda wa kujifunza chochote. Huyu Ezden anaongea nini, anafundisha nini? Huyu hawezi kunifundisha chochote mimi. Atanifundisha nini huyu mbumbumbu tu? You see? Wao wanajua zaidi. Ukispoti hali kwa mtu, panga namna ya kumsaidia. Kama ni wewe, tafadhali angalia namna gani unaweza ukatoka hapo. Unaweza kuwasiliana na mimi pia. Tuangalie tabia nyingine. Hii mimi imenichekesha sana hii tabia. Wakati mwingine huwa naposoma saikolojia ya mwanadamu huwa kuna vitu nakutana navyo afu nacheka kwa sababu yani ni ugunduzi fulani, yani unagundua kitu kuhusiana na sisi wenyewe wanadamu afu it's very funny. Hawa watu ambao huwa hawana furaha mara nyingi huwa ni watu ambao wanawaza sana kuhusu pesa. Yani ni watu ambao wanawaza, yani pesa zinawaumiza sana mawazo yao, especially zikianza kupungua. Kinachochekesha zaidi ni kwamba huwa hawana matumizi mazuri, hawajui mambo ya kupanga budget. Yani hela yao wakishaipata haiwaumi kwamba kesho itaisha, labda niweke kidogo nitunze au niwekeze kwenye kitu ambacho kitaizalisha. No, yani akiwa nayo ni chop my money, chop in it. Chop in the money. Oh. Ikianza kuisha ni watu wanakuwa na mawazo mengi sana. Watu ambao wanakuwa na mawazo, picha ili ikae sawa ni kwamba ili ukiwa na mawazo unawaza sana pesa na zinakuumiza, siku ukizipata you respect that money. Unaitumia vizuri, unaitumia kwa adabu kwenye vitu ambavyo vitakusaidia wewe na wanaokuzunguka. Lakini sio unaipata unaipeleka kwenye mambo ya kipuuzi afu tikisha unaanza da hela mwanangu hela. Wewe si unajua ulipozipeleka bwana. Usitupotezee muda bwana. Tuangalie pointi ya mwisho. Ni watu ambao wanaongozwa sana na ego. Hivi ego ni nini? Ego kwa Kiswahili naweza kusema ego ni kama jeuri fulani ya kupenda kujionesha. Jeuri fulani hivi ya kwamba mtaniambia nini, mimi ndo mimi. So wana hii kitu. Na hata wanaweza kuwa wanaingilia maongezi ya watu wengine, lakini wewe sasa ukitaka kujua timbwili, yani wewe ingilia stori zao. Waangalia anaongea, mkatishe yeye. Lakini yeye anaona ana haki ya kumkatisha yoyote, ana haki ya kusema chochote na ana haki ya kusikilizwa, lakini yeye hawezi kuwasikiliza watu wengine. Kwa hiyo katika kujenga usawa unaweza ukayapitia vizuri haya mambo tena. Tazama hii video mara kwa mara, iangalie vizuri, tazama jamii yako, watu wanaokuzunguka, anza kuangalia watu vizuri. Yaani sisi wenyewe tunaweza kuwa walinzi wa jamii zetu wenyewe kwa kutazamana, kwa kuangaliana. Najua ni vitu vipya kwamba hatujazoea kuangaliana hivyo, kwamba mara nyingi tukiangalia jamii zetu tunaangalia tujue wamekula, tushawapikia ugali na mchicha, sawa. Na maji wamekunywa, haya watalala. Sawa. Lakini kuna mengi mengine inabidi tuangalie kwa jamii yetu, akili, yani afya ya akili yao ikoje, mental health, wana act vipi, mambo wanayofanya vipi. Tupende kusoma soma pia mambo kama haya, tunaweza tukaanza kuyajua na tukaanza kuelewa zaidi jamii yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaona una tatizo hili, tafadhali tafuta msaada. Anza kubadilisha ratiba zako, penda kusoma zaidi. Kusoma ni kitu cha kwanza sana huwa kinamfanya mtu ajitambue kwa haraka zaidi. Mimi nimepitia hilo na ninalijua hilo leo kwamba ukisoma sana ni njia rahisi zaidi ya kujitambua kwa haraka zaidi. Ukishindwa basi tafuta msaada kwa watu ambao unaamini kwenye familia au jamii yako, wanaweza kukusikiliza, unawaelewa, wanaweza kukushauri na ushauri wazuri. Lakini ukishindwa zaidi unaweza kunifikia mimi pia. Kwenye niambie hapo chini, namba zangu zipo kila sehemu. Unaweza ukaniambia hapo chini, ukanitafuta, ukanieleza, tukaangalia namna gani tunakusaidia, kwa sababu hili ni tatizo very serious. Kwa nini very serious? Kwa sababu furaha ni kitu kikubwa sana ambacho kikifanyika vizuri na kila mtu akiwa na furaha, maisha ya mafanikio yanawezekana kabisa.
Na hata usipofanikiwa, yani kwamba usipokuwa eti tajiri sijui nini, ukiwa na furaha it's enough, inatosha. Na maana unafurahi na watu wako wanaokuzunguka, that's it. Kwani mafanikio ni nini? Wakati mwingine mafanikio ni definition ya mtu. Kuna mtu mwingine mafanikio haimaanishi mafanikio bila kuwa na milioni benki, kuanzia milioni kwenda juu. Kuna mtu mwingine mafanikio ni furaha, na hii huenda mafanikio haya huenda ni mazito zaidi kwenye mzani kuliko mafanikio ya hela yoyote ile unaweza kutaja. Kwa sababu pesa unaweza ukapata ikapotea ukapata tena. Furaha ikipotea kuipata tena inaweza kuwa issue, kwa sababu itategemea nini ilikileta ile furaha. So itabidi uitafute labda kwenye kitu kingine tena, au ndio uchukue kazi kubwa sana ya kukaa chini na walimu ya kurekebishwa, ukikubali kujirekebisha. Lakini katika nyakati tunazoenda ni ngumu sana pia watu kuweza kupitia na kurekebisha mambo mengi kwenye maisha yao. Kwa hiyo kazi inabaki kuwa kwetu sisi wenyewe. Lazima sisi wenyewe tuwe walinzi wetu wenyewe. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Ni topic fulani ambayo binafsi it's deep, imenigusa kwa sababu kuna watu nawafahamu tayari wanapitia vitu kama hivi, kuna watu ambao nawasaidia wanapitia vitu kama hivi, na ninajua kuna watu wengi kwenye jamii. Sawa sawa. Mtu hana furaha tu, hajui kwa nini ana furaha. Naamini baada ya kutazama video hii kuna mtu anaweza akafahamu akajua kwamba kumbe leo nimejua kwa nini mimi huwa sina furaha. Niamini mimi rafiki yangu, kwa hilo uliloligundua unakwenda kuondoa tatizo, unaenda kuondoa kikwazo hicho na utakwenda kuwa na furaha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Each one teach one.